Moja ya stori ambayo inazungumzwa sana ni kuhusiana na Simon Msuva kutua Yanga, lakini wapo ambao wanasema kwamba Simon Msuva anaenda Simba. Hii stori imekuwa ni moja ya stori ambayo watu wanaijadili sana, wachambuzi mbalimbali, wadau na mashabiki wa vilabu hivi viwili, yani Simba na Yanga. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba Simon Msuva yuko mbioni kusaini Simba, lakini mashabiki wa Yanga pia wanasema kwamba Simon Msuva anatarajia kusaini kwenye klabu yao. Kila upande unavuta kwa upande wao kwamba wanamhitaji sana Simon Msuva ambaye kwa muda mrefu sana hajacheza kwenye ligi ya hapa Tanzania. Kwa sasa inasemekana kuwa Simon Msuva yuko peke yake, hana timu yoyote, yani kwamba hana timu, ni free agent, kwa maana kwamba timu yoyote ambayo itamhitaji iko na uhuru wa kutosha wa kuzungumza naye. Kama wataifikia makubaliano mazuri, basi atamwaga wino kwenye klabu husika. Kwa hiyo vilabu hivi viwili Simba na Yanga vimejikuta kwenye sakata hilo la kunasa ama kuitafuta saini ya Simon Msuva. Kwa hiyo kila mtu anazungumza kwamba Simon Msuva anaenda Simba, mwingine anakuambia kwamba Simon Msuva anaenda Yanga. Lakini kuna machache ambayo yanazidi kuendelea kwa upande wa Yanga ambayo yako waziwazi kabisa, ambayo yanaashiria kuwa inaweza kuwa kweli Simon Msuva akatua kwa Yanga pale akaendeleza gurudumu ambalo linaendelea kwenye ligi kuu ya NBC Premier League ambayo kama siku mbili tu imeanza kurudi tena msimu mpya huu ambao kila timu imesajili, kila timu inatamani kuchukua kombe hilo. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga tumeona mechi chache ambazo zimechezwa. Shida yao ni mshambuliaji pale mbele. Baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka, Yanga imejikuta kwamba hakuna mtu ambaye anaziba pengo lake. Lakini tumeona performance ya Simba pia baada ya usajili wake, mechi mbili ambazo amecheza ile ya mechi tatu nafikiri, amecheza ile ya Simba Day, amecheza dabi, amecheza pia nusu fainali ya Ngao ya Jamii, na leo pia amecheza na Mtibwa. Kwa hiyo ni mechi nne ambazo Simba amecheza. Tumeona viwango vyao ambavyo wachezaji ambao wamesajiliwa ambavyo wanavyo. Kwa hiyo kuna nafasi pia ambayo Simba anayo ya kumchukua Simon Msuva, lakini pia ukienda kwa Yanga pia ukiangalia nafasi ya namba 9 bado hajapatikana yule namba 9 ambaye wanamhitaji Yanga. Yanga wanamhitaji mtu ambaye ameshachanganya tayari, hahitaji kusikilizia kwamba itokee nafasi afunge, kwamba timu inahitaji mtu ambaye ajitafuti tena, kama vile ambavyo tunamuona Mzize, lakini pia tunamuona Kennedy Musonda, bado hawajakaa kwenye mstari ule ambao Yanga wanataka. Yanga ndio maana walikuwa wanatamani sana Mayele asiondoke, kwa maana kwamba kikosi chao kinamhitaji namba 9 ambaye akipata nafasi apotezi kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa Simon Msuva amekuwa ni moja ya mchezaji ambaye ametajwa sana kujiunga na Yanga, kwa maana kwamba ukiangalia namba 9 ambaye wanamtafuta Simon Msuva anaweza kuchukua nafasi hiyo. Kwa upande wako niachie comment uniambie, je, unahisi kwamba Simon Msuva ana nafasi gani pale Yanga au Simba? Nijue kwa upande wako unaona kitu gani? Hizo ndo story ambazo nimekusogezea, lakini endelea kutazama mbele zaidi, kuna interview hiyo ambayo ya mashabiki ambayo ilikuwepo hapo.
Zilizopata sisi hatukubaliani nazo bana.
Tatizo ni nini sasa?
Tatizo ni kwamba sisi pale tulikuwa tunampiga zaidi ya 5 yeye.
Kwa hiyo shida ilikuwa wapi sasa? Mmempiga 4 tu.
Tumempiga 4 zinatosha kwa timu kama Mtibwa. Timu Mtibwa naiheshimu, timu kubwa. Naiheshimu kabisa.
Kwa hiyo ina balaa Mtibwa.
Ina balaa Mtibwa. Mwaka huu wajipange, watani wetu wakienda pale, watachezea. Kwa mpira ule ulicheza Mtibwa na sisi leo, watachezea nyingi tu.
Kwa hiyo watani zenu?
Watachezea nyingi pale Mtibwa.
Bwana wewe mzee unawatisha.
Na uhakika watachezea kwa magoli ya kutosha pale. Kwa timu ile. Ile timu Mateo Anthony kweli ana perform miaka yote.
Vipi Mateo Anthony?
Yanga walifanya makosa na kumwacha yule kijana. Ni mzuri.
Ungemchukua nyinyi sasa.
Yule bwana mdogo kweli pale angekuwa anatufaa kabisa sisi pale. Wameacha Mateo Anthony, wamemwacha kijana ambaye anacheza namba 2 huku. Nani huyu?
Juma Shabani.
Sio Juma Shabani huyu wa Mtibwa huyu.
Wapi huyu wa Yanga?
Huyu alio nani aliotoka Mustafa yule.
Yasini Mustafa.
Ile beki bana achana nao, ni beki ya kumwaga maji namba 3 ile, sio namba 2.
Ni namba 3.
Ni beki hatari sana ile.
Kwa hiyo leo imewachachafya kweli kweli.
Sana makrosi zake alikuwa amekosa wamaliziaji zile cross wanazokuwa anapiga hivi. Yule bwana mdogo mimi namkubali bana.
Yasini Mustafa.
Yasini Mustafa kabisa.
Vipi sasa ile Simba umeionaje?
Ile Simba yetu kwa sasa ni kweli ni timu ambayo imetulia. Hatuna wasiwasi nao kabisa ile timu.
Ah, mzee mnawa.
Hatuna wasiwasi na timu yetu kabisa.
Eh?
Safari hii
Eh.
tunachukua.
Eh?
Tumeanza ngao ya jamii, tunachukua sana ubingwa mwaka huu.
Ah?
Ndio tumeanza hivyo.
Kiwango umeridhishwa nacho?
Nimerishwa nacho kabisa kiwango cha mpira kila mchezaji.
Mbona mnapiga, nasikia mnapiga minazi tu.
Hapana, ile minazi hapana.
Eh?
Hapana, sio minazi.
Eh?
Ile minazi wanazungumza.
Pira mtulia hata dakika 3.
Ule mpira tulikuwa tunacheza sisi, huwezi kufananisha na mpira ulikuwa unacheza Mtibwa. Ball position tulikuwa tunaongoza dakika zote 90. Tumeongoza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeongoza. Sasa tunapiga mpira nani? Butu butu hamna. Watu walikuwa wanatembeza mpira, wanapeana mpira pale. Na ndio maana akapatikana ile magoli.
Kwa hiyo huna shaka. Kwa hiyo huna shaka.
Sina shaka na timu yangu.
Eh?
Sina shaka na timu yangu kabisa.
Inacheza vizuri.
Inacheza vizuri.
Ah bwana.
Muunganiko wa dogo alioingia kipindi cha pili, nadhani umemuona.
Luis Miquissone.
Luis Nixon, pasi aliyotoa aliompa Chama. Na Chama aliomba huyu mtoto aje hapa bana, magoli mbona mengi? Na leo tumeyaona kweli. Magoli ni mengi yaliyoingia. Kabisa tuna uhakika.
Vipi sasa Fabrice Luamba Ngoma?
Ile tena ni mashine ndugu yangu, acha.
Usiniambie.
Ile mashine bwana.
Eh?
Ngoma.
Eh.
Hakuna anayemfikia pale hapa Tanzania sasa hivi.
Eh?
Ile namba ile.
Hata Daktari Khalid Aucho.
Aucho mfikii, Aucho cha mtoto pale.
Usiniambie.
Aucho mfikii yule bwana.
Eh?
Yule bwana ni shida.
Shida. Eh?
Hatari. Pale ukizingatia kuna Mzamiru Yassin pale. Amemaliza kila kitu pale.
Chemaloni vipi Chemaloni?
Shemaloni tena ndugu yangu. Ile beki.
Eh?
Ni shida ndugu yangu.
Kachoma leo.
Kachoma lakini ndio hivyo.
Eh?
Leo unajua alipeleka nguvu nyingi sana kwenye ngao ya jamii kule.
Mlipocheza na Yanga.
Alipocheza na Yanga. Alitumia nguvu sana ule bwana. Ndio kicho kuwazuia Yanga.
Kuwazuia Yanga. Ni wagumu kweli Yanga.
Wagumu alitumia nguvu nyingi sana.
Wapinzani wako ni hatari wale.
Wapinzani wangu bana walifanya mimi nionekane kama sijui mpira.
Eh?
Lakini unaambiwa tuliupiga mpira mwingi mpaka unda penati.
Eh.
Tuliwatoa lakini tumechukua.
Sasa Chemaloni akicheza hivi mechi zote vipi sasa?
Anabadilika hizi za mechi zote hivyo.
Asipobadilika sasa.
Atabadilika, tuna uhakika atabadilika, atabadilika.
Kwa hiyo Pilalila inabidi abadilike.
Atabadilika ule ni uchovu tu.
Chemaloni kwa hiyo inabidi abadilike.
Ni mpira, ule ni mpira, ni uchovu ule kweli.
Eh?
Lakini na uhakika kwamba ule atabadilika, ile ni beki bana.
Vipi sasa asipobadilika?
Hawezi kutobadilika ule, na uhakika. Na uhakika kwamba chaguo la kocha yule. Kabisa.
Alisani mvipi?
Alisalimu yule bwana bado bwana mdogo, lakini anaonekana anachokifanya ni mzuri. Lakini tumepata kocha, tumepata sasa hivi mchezaji huyu ambaye huyo kipa ambaye tulimpata safari hii. Yule kipa bwana achana naye. Nadhani umesikia hata wewe kwamba yule nani amemsifia sana huyu nani Msuva. Kasema pale Simba amepata kipa bana. Kwa